Gachagua amekerwa na mazoea ya viongozi kuzungumzia siasa za mwaka 2032, akisisitiza kuwa huu ni wakati wa kuwahudumia wananchi. Gachagua ameyasema haya akiwa kwenye ibada ya kanisa kaunti ya Bungoma.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema sharti katiba ya Kenya ibadilishwe kupitia kura ya maoni na kuongeza idadi ya kaunti kutoka 47 hadi 52, ila amesema hajaridhia kuongezewa kwa maeneo bunge nchini.
Ukweli kupata kaunti ni kibarua. Lazima tubadilishe katiba na lazima tuende kitu inaitwa referendum. Hiyo ndio ukweli. So mtang'ang'ana, lakini ni kibarua because ndio county katiba inasema they are 47, ndio zikuwe 48, 49, 50, 51 kwenda mbele. We have to change the constitution through a referendum.
Rigathi akiendelea kubebedua matatizo yanayowaathiri Wakenya, leo hii aliwabebea Wakenya ujumbe ufuatao.
Maziwa imekuwa nyingi sana na bei ikaanza kuteremuka. Rais wetu ameingilia hiyo maneno, ametoa pesa katika new KCC ya kustabilize bei ya maziwa.
Kwa muktadha huo, Gachagua amekerwa na viongozi wanaoeneza propaganda za siasa za miaka 10 ijayo na kusema kwa sasa wanafaa kuzingatia jinsi uchumi wa taifa la Kenya utainuka.
Naona wengine watu wetu wamepotea, wanaongea mambo ya uchaguzi ya 2032. Those are people who are lost. We are only one year in office. How can you discuss 2032? Even 2027 is a premature debate. Si ndio? Mimi sitaki mtu anihusishe kwa hiyo debate ya 32 na nini. I am busy nikisaidia rais kufufua uchumi.
Hali kadhalika, Rigathi amesema yuko na kibarua kigumu cha kukabiliana na makateli wanaosambaratisha kilimo cha kahawa.
Wiki 3 iliyopita nilikuwa nimetembea Ubelgiji na nikatembea Ujerumani kutafuta soko ya kahawa ndio niweze kuunganisha wakulima wa kahawa na wakunywaji kahawa direct. Hii vita ya kahawa ni kali sana, kwa sababu zaidi ya miaka 35 hao middlemen, hawa brokers wamekuwa wakikula jasho ya mkulima na wamezoea kukula na kukula vizuri. Sasa kutoa nyama kwa mdomo ya simba ni kibarua.
Ameyasema haya katika ibada ya makanisa Mount Elgon, kaunti ya Bungoma, alikuandamwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula.
Kenya is a multi-party democracy na lazima tushirikiane, lazima tutembee pamoja, tufanye kazi pamoja, ili tusije kurudi tena katika Bungoma yetu kuangaishana katika matanga.
Ruga Ival, Look Up TV.
Mamlaka ya kitaifa ya